Afrika, mtu hatari na adui na mwondoa amani ni mwenye akili. Mimi binafsi kwa vyovyote vile nitakuwa na kaupinzani ka hapa na pale sana, kwa sababu hususan Afrika, wazungu na Afrika wenzetu huwa waamini Mwafrika anayeweza akawa anachochea Waafrika wawe na akili. Ndio.
Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Naam. Naam. Ndio Bwana asifiwe. Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ukisema ninaye Yesu, nina kitu ambacho ni mwanzo wa akili zote unazoziona duniani. Ninayo Yesu, nina kitu ambacho ni chanzo cha akili zote unazoziona duniani. Akili zote unazoziona duniani unaweza ukaziona kupitia maisha yangu. Sasa sisi tuna Yesu fulani, Yesu fulani, Yesu fulani wa kipumbavu sana, ambaye tutahangaika sana kumtambulisha na kuambia watu tunaye Yesu, tunamwabudu Yesu. Kwa sababu nimekwambia katika Mithali anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha kuvaa gauni kubwa, sio chanzo cha kuitwa mchungaji, sio chanzo cha kununua magari matano, sio chanzo cha kuwa askofu, ni chanzo cha maarifa. Ndio maana mimi nimekwambia hii dunia, mimi binafsi kwa vyovyote vile nitakuwa na kaupinzani ka hapa na pale sana, kwa sababu hususan Afrika, wazungu na Afrika wenzetu huwa waamini Mwafrika anayeweza akawa anachochea Waafrika wawe na akili. Yaani mfumo ambao wazungu wameseti, sisi kwa huko Afrika wametengeneza mazingira Waafrika wenzetu wakimwona mtu anayeibuka anataka kuzitumia akili zote, anamwomba Mungu akili yake ifanye kazi sawa sawa, ama anajizoeza mambo ya akili, huyo hawezi kumwacha akasurvive kirahisi. Otherwise kwa neema ya Mungu. Na mimi nakwambia hivi, kwa bahati, kwa namna yoyote na ramani yoyote Mungu anayeweza akawa ametazamia, mimi nikiwa hai, atakuwa ni mmoja kati ya binadamu ataonyesha level za juu sana za akili ambazo dunia yote yote unayoijua yote itataka kujua jambo juu ya mtu huyo. Itataka kujua jambo juu ya mtu huyu. Yaani ni mtu alizaliwa, imekuwa kwaje? Imekuwa kwaje? Lakini mbili, mimi namna yoyote, mtu yoyote atakayenifuata katika hali yoyote na kunisikiliza sana, wewe jua katika mmoja ya kitu mimi ninachohubiri, mimi nahubiri uje uwe na akili sana. Maneno yangu yote mimi nikwambia namhubiri Yesu, nahubiri namna itakayokufanya uwe na akili. Akili hizi, kwa sababu hii Biblia haijaongeza hapa hazina zote za maarifa ya kiroho. Hazina zote za akili za aina zote, hazina zote za hekima ya aina zote zimesitirika katika yeye. Yaani yeye ni akili, yeye ni Akili yoyote utakayemsema nayo Mchina, yoyote utakayemsema nayo Mchina atajaye jina la Bwana, mwabuduye Mungu, akili hiyo anatakiwa aonekane nayo. Akili yoyote utakayomtaja nayo Elon Musk, utakayomtaja nayo mzungu, utakayomtaja nayo Muhindi, utakayomtaja nayo Mwarabu, utakayomtaja nayo yeyote aliye popote, alimadamu unajua hii ni akili, akili ile inatakiwa itajwe juu ya mtu anayesema ninaye Yesu, anayesema Yesu yu ndani yangu. Ndio tafsiri ya hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika ndani yake. Kwa hiyo swala kujizoeza tu sasa, kujizoeza na kuchunguza chunguza kwamba enyewe imeshaandikwa hivi, sasa tunapita wapi kufikia hapa. Kazi ya maandiko na kazi ya mambo fulani ya juu sana si kwamba yanakupata kwa sababu umeyaona. Kazi ya maandiko na ahadi fulani ni kukuonyesha na kukupa hamasa ya kwamba mimi ni yule, mimi natakiwa kuja kuwa pale, kuja kuwa vile, na kukuonyesha uwezekano wa kuwa vile. Kwa swala sasa ni bidii na nguvu na tafakari za kila mtu mmoja mmoja, pale nafikaje? Sababu ya kuja kufanya ibada kila siku ni tuone pale tunafikaje. Sisi tutajadili hazina zote za hekima na maarifa. Hazina, Yesu ni hazina. Yaani kuwa na Yesu, kitambulisho ni naye. Akili yoyote aliyo nayo Mchina itakuwa juu yako. Akili yoyote aliyo nayo Mrusi itakuwa juu yako. Akili yoyote aliyo nayo Mwingereza itakuwa juu yako. Akili yoyote ya Mjerumani inafanya atengeneze chuma cha aina gani, atengeneze ndege drone ya aina gani. Ukisema ninaye Yesu, sasa sijui kama mpaka hapa tunaye au ukisema ninaye Yesu, akili ile lazima wewe unaiona ninayo. Sasa ngoja nikujulishe, akili ya wewe kufanya chochote anachofanya mwanadamu unayo, ila mifumo ya tawala imedhibiti tusiwe tunaonyesha akili. Shaona hapa juzi kati hapa kuna mtu alitengeneza umeme wa sumaku. Kabla anavyojaribu tu kuwa wazi, aishapotea yule mtu wa Mungu. Aishapotea yule mtu wa Mungu. Lakini ni umeme wa sumaku, hahitaji chochote. Yuko wapi? Ni kwamba ile ni teknolojia ambayo ingeondoa vitu vingi sana. Kuna wazee fulani walikuwa wanatengeneza umeme wa maji tu ya kawaida hiyo, wamesambaza kwenye vijiji kadha wa kadha. Na zile teknolojia ukiwa wazi nazo ujue umeongeza hatari, kwa sababu Afrika mtu hatari na adui na mwondoa amani ni mwenye akili. Afrika mtu ambaye imepandikizwa mifumo ya tawala imetafsiri mtu yoyote atakayetumia akili alafu akawa mbishi kwamba akili inayotumia yatakuwa ndo maisha yangu na ya jamii yangu, utakufa. Wanao survive ni wale ambao amebuni kama hayo masumaku inatoa umeme, alafu amwambia hey, hebu chukua milioni 2, hama hata hapa, nenda kijijini mahali ukakae kimya, swala sio la umeme na masumaku sio na nini, au kaa hapa hapa, lakini wewe kaa kimya, 20,000 hapa kulaga, tafuta njia nyingine ya kuishi. Hayo ni maisha ya watu. Afrika hamruhusiwi kuwa na akili, hamruhusiwi kutumia akili yote. Kwa hiyo anayeweza kusurvive ni yule ambaye anasema hapana, kwa kweli, kwa sababu mmenipa 20,000 au milioni 2, milioni 10, basi jamani, mimi nataka nionepo siku kadhaa. Huyo Afrika wenzetu hawajaendelea kwa sababu wana akili kubwa kivile. Na kanisani sio kwamba akili hatunazo, tunazo, Na Yesu anatusaidia sana tunakuwa nazo, lakini kuifichua fichua, kila unapojaribu kuifichua unamuona mtu fulani walimkata ngebe. Kuna mtu fulani alipo, kwa sababu moja ya kitu kinachoweza kufanya uwe na hatua fulani unayoitamani, cha kwanza uwe na uhuru wa kusema na kufafanua. Mimi nionavyo ni hivi, nionavyo ni hivi. Kwa hiyo anyway, nikujulishe Yesu huyu kwa kipande fulani, Yesu amesaidia sana. Tuna kipande kikubwa cha akili ya Mchina tunayo, ya Mjerumani tunayo, ya Mwingereza tunayo, tunazo, ila namna za kuzifichua hatari yake, kwa sababu zimetafsirika, ukionyesha akili kabisa ni kuondoa amani. Ukipushi jambo fulani la kwamba mimi nadhani hivi ndo watu wote watatoka kwenye kilio, na wewe hizi pesa unazoiba hautaiba, zitakupata nyingi kuliko hizi za bila kuiba, ila tupite hapa nionavyo. Sio Mungu anasema nionavyo kwa akili ambayo na muabudu Mungu, nionavyo tupite hapa na hapa. Hata we hizi unazoiba, hizi unazoua watu, utakuja kuwa nazo nyingi kuliko hizi. Kuna mifumo imesetiwa automatically, mtu ajioni anakutafsiri, unaondoa amani. Yaani ni mifumo, ni mtu kasetiwa, yani watu wenye misimamo ya kutaka hata kama nikufa na nife, lakini mimi naona dunia, nchi yangu siku fulani, jamii yangu wakati fulani ije iishi hivi, tuje tuwe hivi. Na swala la tuishi hivi alihitaji mwaka au miezi, ni siku moja tu, siku moja, siku moja, siku moja, kwa neema ya Mungu mambo tu yakipinduka hivi, kila mtu atafuta machozi. Si miujiza wala maajabu ya Mungu, kwenye mifumo tu ya nchi hivi ilivyokaa. Siku moja tu mambo yapinduke hivi, kila mmoja anafuta machozi. Sio anasherehekea na kufurahi kwa imani kwamba imetokea, hapana. Anaona kila kitu kipasacho uzima na utaua, kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye maisha yake anaona sasa hiki naweza nikachukua pale, hivi naweza nikaishi pale, kwa sababu mtu hapambanii sana kuwa na hivi vitu kwa sababu anavihitaji. Anapambania sana kwa sababu namna ya kuvipata, asipovipata hivi haitakuwa rahisi. Narudia, watu wanauana kwa mtu alikukopea, si umechelewa kulipa au unamdai sana, sijui ulichukua 200 yake, ulichukua 500 yake, 200,000 yake, ama kuna namna mmetofautiana kwenye biashara, kuna namna mmetofautiana kwenye kazi, umemharibia kazi, umesababisha asipandishwe cheo, umesababisha awe watu Afrika wanauana, wanaua sana, si kwa sababu vile vitu pengine yule mtu hana au vinatakiwa sana. Sababu kubwa, akivikosa pale, njia ya kuvipata tena si rahisi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinaweza kikaleta matumaini kwa watu, kwanza mtu ajue unaweza ukaenda popote saa yoyote ukiwa salama. Unaweza ukafanya kazi yoyote ukapata unachokitaka